Kiapo msingi wake ni imani yako unayounganisha na Mungu wako kwa kile unachokwenda kukifanya. Na hapa ndipo ambapo kwenye msisitizo wa msingi sana. Mmeapa kama waheshimiwa majaji wa kusimamia kazi ngumu iliyoko mbele yenu ya mchakato mgumu wa kumpata bingwa nguli mfanisi mwenye ubora katika kazi hii ya uandishi, ambayo wengi tukisoma zile kazi zilizoandikwa kimsingi wengine hata hatujui ipi ni bora ipi sio bora, isipokuwa labda mtu amevuruga ndio anasema hiki kilichoandikwa nina mashaka nacho kidogo, lakini nyie wenzetu mna utaalamu wa ziada. Niwatie moyo, kazi hii ya ujaji kwa asili yoyote aitwaye jaji au muamuzi yoyote yule, kwa asili misingi yake ni vitabu vitakatifu, kwa asili kabisa. Nitasaiti kitabu kimoja tu kitakatifu, lakini sio kwa maana ya upendeleo au kuegemea, lakini natambua kwa mara ya kwanza nikisoma kwenye kitabu cha Kutoka kilichoko kwenye Biblia, ndipo kwa mara ya kwanza niliona maelekezo ya kuchagua majaji yalipoanzia.
Mwaka huu tofauti na miaka mingine tumepata kazi za kihabari zilizowasilishwa nyingi zaidi kuliko mwaka mwingine wowote, kwa sababu tuzo hizi zilianza tangu mwaka 2009. Huu ni mwaka wa 15. Kwa mara ya kwanza tunapata kazi 1135. Kazi 1135 ambazo waandishi mbalimbali wa habari kote nchini wamewasilisha, ikiwemo Zanzibar na katika mikoa yetu yote ya Tanzania bara. Kwa hiyo kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa waandishi wa habari kuwasilisha kazi za kihabari na kuzishindanisha kama ambavyo jopo la majaji watazitathmini. Na siwezi kurejea kwa miaka mingine mingi ya nyuma, lakini walau miaka minne tu iliyopita, kwa mfano EJAT ya mwaka 2020, kazi ambazo ziliwasilishwa zilikuwa 396 tu. Hizo ndio zilikuwa kazi zote mwaka 2020. Lakini mwaka 2021 kazi ziliongezeka na kuwa 608. Na mwaka 2022 kazi zilikuwa 893. Na sasa mnaweza kuona trend hiyo kwamba mwaka 2023 kazi limekuwa 1135. Najua sasa katika tuzo hizi za mwaka huu ni jambo lingine la muhimu kuzungumza. Tunashirikiana pia na Mwananchi Communications Limited na tunatarajia kutoa tuzo ambayo tunaita ya Zephania Ubwani. Naamini mtakuwa mnafahamu Zephania Ubwani ni marehemu sasa. Alikuwa mwandishi wa habari wa magazeti ya The Citizens na Mwananchi kwa ujumla. Tuanzishe tuzo ya Zephania Ubwani kwa mara ya kwanza, ikiwa ni ishara ya kuenzi uandishi wa habari za utaalamu maalum kwa maana ya specialization. Tunataka kuhamasisha waandishi wajikite katika maeneo maalum kama ambavyo tuzo hizi pia zina maeneo mbalimbali yapatayo 19 tofauti. Sasa tunataka kuhamasisha maeneo kama hayo watu wajikite kuyaandikia na kuyatangaza, na mwisho wa siku Zephania Ubwani Award iendelee. Kwa sasa hivi kwa mwaka huu tutakachofanya ni kutuza familia yake ama mjane, ikiwa ndio mwanzo, lakini mwakani sasa tutakuwa tumeshahamasisha waandishi wa habari waanze kufanya uandishi wa habari zinazojikita katika eneo maalum.
Lakini kikubwa ambacho ningetoa wito kwa waandishi wa habari hususan ambao sasa hivi bado mpo mnafanya kazi, na ili muweze kuingia kwenye ushindani mzuri zaidi, kitu cha kwanza uwe mbunifu. Unaposikia kuna taarifa au kuna press conference, unaweza kuitumia ile kama sehemu tu ya kianzio, lakini ukaenda zaidi au ukapanua zaidi kwa kuwa na ubunifu zaidi kwa kwenda kuongea labda na jamii, kwa sababu dunia ya sasa hivi au jamii yetu, hususan wale ambao tunawaita audience wetu, kuna vitu wao wanapenda zaidi kusikia, na vitu ambavyo wengi wanapenda kuvisikia ni vitu ambavyo vinawagusa wao kama wao,